Bwana Yesu asifiwe na ubarikiwe msikilizaji na mtazamaji ambao unaendelea kutufuatilia. Ni muda wa ushuhuda sasa, ambapo nipo na mama. Yeye atajitambulisha, anaitwa nani, ametokea wapi na Mungu amemtendea nini katika maisha yake. Mimi naitwa Regina Mroe. Shalom shalom.
Amina. Naitwa Skola Mhelela, natokea Idofi. Mungu amenitendea mambo mengi makubwa, lakini nitataja mambo matatu. Hayo mengine mengi yataingia ndani ya mambo hayo matatu. Jambo la kwanza, toka nifike mahali hapa mwaka jana tarehe 13 mwezi wa 4, Mungu ameonekana juu yangu. Mmoja ameonekana kwanza kwenye kazi ya mikono yangu, ambapo nilivyotendewa baada ya kupata misukosuko mpaka nilivyokanyaga hapa mwezi wa 4, nilirudi kushukuru. Ilikuwa mwezi wa 7 kama sikosei. Mtumishi wa Mungu alinitabiria na akaniambia kazi za mikono yangu zitaenda kupanda na zitaenda kung'ara. Mimi ni mpambaji. Ninapamba kwenye masherehe, lakini Mungu ninashukuru, mwaka jana Mungu aliniinua na alinipandisha viwango na akanipa kazi nyingine, sio ya kupamba tu, lakini nikawa mshereheshaji. Mpaka sasa mimi ni MC kwenye masherehe. Yote hii ni kwa ajili ya kupitia madhabahu ya Forward. Najivunia sana, nampenda Mungu. Sina hata cha kusema, yani ninasema asante Mungu. Lakini jambo la pili, mwanangu alikuwa akienda darasani, alikuwa analala usingizi. Yani amesoma miaka miwili awali lakini asifahamu chochote. Akaja darasa la kwanza. Nikafikiri utani, lakini mwezi wa kwanza nikamwambia Mungu hali sio yenyewe. Lakini nikamleta, ilikuwa ni Jumamosi ya maandalizi ya ibada ya kurudishiwa vilivyopotea. Nilimleta madhabahuni, mtumishi wa Mungu akamwombea. Mpaka sasa mwanangu yani toka pale mpaka leo mwanangu hasinzii wala halali tena usingizi darasani, na ameshajua kusoma na kuandika. Anaweza hata kusoma Biblia. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Yaani nasema asante Mungu.
Hongera.
Jambo la tatu, wakati naendelea kufika hapa, nilikuwa na, yani kabla sijaanza kuja nilikuwa naota ndoto mbaya sana. Na nilikuwa naota ndoto mume wangu kama mara 4 dabo, roho ya mauti juu ya mume wangu. Lakini nilikuwa sijui nini nifanye. Lakini nilipofika mahali hapa nikasema Mungu, nimechoka na hizi ndoto za kumwotea mume wangu kama na amefariki. Mungu ninakuomba ukaniletee ndoto zilizo njema, natamani. Lakini mtumishi wa Mungu ilikuwa ni Jumamosi ya kutoka jangwani, ilikuwa ni ibada ya kutoka jangwani. Alikuwa kwenye kipindi saa 11 Jumapili. Ninapenda sana kusikiliza redio saa 11, saa 2 kamili mpaka saa 2:30. Kila kinachoendelea. Nikamtumia meseji mtumishi wa Mungu, kujizuia nilishindwa. Nikatuma meseji, mtumishi wa Mungu, ninatamani na mimi nikimuona mtu mwenye shida au ugonjwa nimwekee mkono ili apokee uponyaji. Mtumishi wa Mungu pale alivyoisoma ile meseji akasema, na umepokea. Niliipokea kwa njia ya redio. Nilikaa, ilikuwa ni mwezi wa pili, nikaja nikaota ndoto tupo kanisani kwenye mkutano wa Injili. Sikumbuki ni kanisa gani, lakini tulikuwa kuna mkutano. Mtumishi wa Mungu anavyoendelea kuhubiri, nilikaa namna hii. Kuna bibi mmoja alitokea mkono wa kulia, akawa ananikonyeza kwa njia ya ishara. Kaniambia, mtumishi, mimi hapa ninaumwa sana. Ninahitaji maombi yako. Roho Mtakatifu akaniambia nataka nimhudumie hata kama mtumishi yupo kwenye mahubiri. Ninakumbuka nikasema sikumgusa, ila nilisema shika mahali panapouma. Nikaanza kuomba, nikamuombea, akasema asante, akapotea, akaenda. Nilikaa siku 5. Akaja mama yangu mzazi, akafika, mwanangu, ninaumwa sana. Nina siku 2 ninaumwa, tumbo linauma chini ya kitovu kama naungua moto. Pale pale tena Roho Mtakatifu akaniambia, mwambie ashike mahali panapo. Nikasema tu haraka haraka, mama shika mahali panapouma, uwe na imani. Ninaenda kuomba kwa ajili yako na wewe utapona. Akashika. Nikaomba juu yake, nikaomba sana. Sikumgusa ila nilisema ashike tu. Mpaka toka hapo mwezi wa pili mpaka leo mamangu haumwi tena na hakutumia dawa yoyote. Ndio maana nikarudi nikasema, yanipasa nimwambie Mungu asante. Kumbe Mungu anaweza kujibu maombi kwa wakati wake.
Tena anajibu. Sijui niseme nini. Nasema asante Mungu.
Asante. Una kipi cha kumwambia huyu ambaye anakutizama na anakusikiliza kwa sasa?
Napenda kusema hivi, namwambia. Kwanza kabla ya kumwambia, napenda kuwasihi wa Tanzania, napenda kuwasihi watu wote popote wanaposikia sauti ya redio ya 94.7 kwa mtumishi wa Mungu Anthony Mkane, wasisikilize maneno wanayosema watu. Hao watu wanaosema hayo maneno wajue na wao pia ni leo ni siku ya kutoka kwenye mikono ya Midian. Wajue na wao pia ni mamidian. Kwa hiyo wasikubali kusikiliza hayo maneno. Nipende kuwasihi kwanza wote watakaosikiliza redio au watakaonisikiliza. Ninapenda kuambia Mungu yupo na anajibu maombi bila kujali kuna nini kinachotokea au bila kujali nini kitakachotokea mbele yao. Hakuna lisilowezekana mbele za Mungu. Haya yanashindikana mbele ya wanadamu, lakini kwa Mungu yote yanawezekana.
Okay. Asante sana, ubarikiwe mtumishi wa Mungu.
Asante sana, niwatakie kila la heri, kazi njema.
Asante.